E bwana, mambo vipi mdau na rafiki wa nguvu, karibu sana kwenye chaneli hii. Wakati tukisubiri kwa hamu matokeo ya kidato cha nne, kwa taarifa hii ni kwamba matokeo yako karibu sana kutolewa, kwa sababu leo hii tarehe 16 mwezi wa kwanza 2024, Baraza la Mitihani kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia wametoa taarifa ifuatayo. Taarifa hii inasema Baraza la Mitihani la Tanzania linapenda kuwajulisha watu wote wanaotarajiwa kufanya mitihani ya kidato cha nne, yaani CSEE, na upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili, yaani FTNA, mwaka 2025 kama wanatakiwa watahiniwa wa kujitegemea kwamba moja, kipindi cha usajili kwa watahiniwa wa kujitegemea kimeanza tarehe 1 mwezi wa kwanza 2025 hadi tarehe 28 mwezi wa pili 2025. Ada ya usajili ni shilingi 50,000 kwa mtihani wa kidato cha nne yaani CSEE na shilingi 10,000 kwa mtihani wa kidato cha pili yaani FTNA. Aidha, watahiniwa watakaojisajili kwa kuchelewa, yaani kuanzia tarehe 1 mwezi wa tatu 2025 hadi tarehe 31 mwezi wa tatu 2025 watalipia shilingi 65,000 kwa ajili ya mtihani wa kidato cha nne CSEE na shilingi 15,000 kwa ajili ya mtihani wa upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili FTNA, kwa ikiwa ni ada ya kawaida pamoja na faini. Namba mbili, kabla ya kusajiliwa na mkuu wa kituo kwenye mtandao, waombaji wanapaswa kwenda kwenye vituo vya mitihani kuchukua namba rejea, yaani reference number, zitakazotolewa bure na kufanya malipo ya ada kupitia benki kwa kutumia control number. Namba tatu, ufafanuzi kuhusu utaratibu wa hatua za kufuata katika kutengeneza control number na kujisajili umetolewa katika tovuti ya Baraza la Mitihani la Tanzania, yani www.necta.go.tz. Aidha, kwa watahiniwa ambao hawataweza kutumia mfumo huo wapige simu nambari 0738 785 945 kwa msaada zaidi. Namba nne, waombaji wote wanasisitizwa kuhakikisha wanajisajili mapema kwani mfumo wa usajili ukifungwa mara utafungwa mara tu baada ya kipindi cha usajili kukamilika. Tangazo hili limetolewa na Katibu Mtendaji, Baraza la Mitihani Tanzania. Kwa hiyo kwa taarifa hii ni kwamba wewe ambaye unataka kujisajili ili kufanya mitihani hii ambayo zamani ilifahamika kama QT, lakini kwa sasa hivi ni mitihani ya mbadilishwa jina, lakini pia mitihani hii ukumbukwe ya kwamba kwa tangu mwaka jana mitihani inafanyika ambayo ni the same kama watakaofanya watahiniwa wa kawaida katika shule za sekondari. Kwa hiyo nafasi ni yako kwenda kujisajili mapema ili uweze kufanya mitihani hii. Kazi yangu ni moja, kuhakikisha ya kwamba nakupa taarifa hizi kwa wakati. Endelea kusubscribe huku tukichill na kusubiri matokeo ya kidato cha nne ambayo kwa taarifa hii basi yako njiani haraka sana kutoka.